Salamu kwa wote popote pale mnapotazama na kusikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya Hamisi Mizigo, mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulu la 100, ambaye ndiye mwalimu pekee wa kweli kwa nyakati hizi ambazo tunaishi. Ndugu zangu, katika hali hii inayoonekana kuna wengi ambao wanajiita kwamba ni walimu, wanajiita kwamba ni mitume, manabii, wachungaji, wakuu wa dini mbalimbali, lakini msingi wa yote ambayo wanayahubiri na kuyafundisha ni msingi wa udanganyifu, kwa sababu dini zote na mafundisho yanayotolewa na dini zote ni mafundisho ambayo yameharibiwa, ni mafundisho ambayo lengo lake sio kubadilisha maisha ya watu ama kuwaongoza watu katika uzima, kama ambavyo wengi bado wanaendelea kudanganywa. Badala yake, mafundisho ya kidini ni mafundisho ambayo yanalenga kulaza watu usingizi wa kiroho, kujaza ujinga, hofu na uoga katika maisha ya watu na kuwaongoza watu katika kifo cha kiroho. Lakini fundisho linalotolewa na mzaliwa wa pili Zulu la 100 ni fundisho ambalo linaleta mwanga katika taifa kwa ujumla. Ni fundisho ambalo linaleta mwanga katika maisha ya watu. Ni fundisho ambalo linafanya watu kuwa na ufahamu wa usahihi wa mambo kama yalivyokuwa, kama yatakavyokuwa, kama yalivyo. Ni fundisho ambalo linaongoza watu kujua ukweli, ukweli ambao unawafanya watu wawe huru, na fundisho ambalo linawaongoza watu katika uzima wa milele. Hii ndiyo sababu mzaliwa wa pili Zulu la 100 yeye ni mwalimu pekee wa kweli. Hakuna mahali pengine popote pale ambapo unapata fundisho la kweli, fundisho lenye uhalisia na usahihi pembeni ya mzaliwa wa pili Zulu la 100. Ni furaha kubwa sana ndugu zangu kuwa katika wakati huu, kipindi hiki ambacho mzaliwa wa pili Zulu la 100 yupo. Ni kipindi ambacho mababu zetu wengi walioondoka walitamani kiwe kwa wakati wao, lakini kwa sababu kila jambo lina wakati wake, na hii imeruhusiwa iwe kwa wakati wetu, wakati ambao mimi ninayezungumza mbele yako na wewe ndugu yangu ambaye unasikiliza sauti hii na unatazama video hii, upo katika dunia hii. Ni wakati mzuri ambao tunaishi, ni neema kubwa ambayo tuko nayo. Tuchukulie neema hii kwa uzito, ndugu zangu, tuthamini uwepo wa mgeni huyu mkubwa ajabu ambaye tuko naye, mzaliwa wa pili Zulu la 100, Muleki, yani mwalimu. Ni yeye tu aliye chanzo pekee cha ukweli kwa wakati huu. Nina furaha kuwa tena mbele yenu kwa siku ya leo, na ninamshukuru zaidi sana Loba muumba pekee wa kweli, na ninamshukuru mzaliwa wa pili Zulu la 100 kwa yale ambayo anaendelea kutupatia, maana yanaendelea kutusaidia na kutubadilisha hakika. Ninawashukuru pia wapendwa ambao mnaendelea kusikiliza mafundisho haya, mnaendelea kufuatilia mafundisho haya, mnaonyesha nia ya kuendelea kujifunza, mnauliza maswali na mnapata majibu kulingana na ukweli na yanawasaidia kuendelea mbele. Hicho ni kitu kizuri ambacho badala ya mtu kusikia unatukana, unapuuza na unapishana na ukweli, ni vizuri unasikiliza. Ikiwa hujaelewa unauliza, na hata kama unapinga, pinga kwa maandiko kulingana na vile ulivyofundishwa wewe, ili uweze kupata majibu na uweze kuweka katika mzani, ulinganishe, na hapo moja kwa moja itakusaidia wewe kupata majibu ya kweli kwamba ukweli ni upi na uongo ni upi. Hicho ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo tunaishi wakati mzuri ndugu zangu, na niko tena mbele yenu kwa siku ya leo kwa ajili ya kuleta mafundisho haya ambayo tunayapokea kila wakati kutoka kwa mzaliwa wa pili Zulu la 100. Na mafundisho yetu ya siku ya leo yatatoka katika Kalata DMC, kitabu cha maajabu. Hiki ni upande uliofichika wa Biblia, Kalata Mbale. Ni kitabu cha maajabu kwa sababu ya yale yaliyo ndani yake. Hakika ni cha ajabu, maana ni cha ajabu. Unaweza kuagiza Kalata DMC pamoja na vitabu vingine vyote ambavyo tayari vipo, usahihi wa historia za mapatriaki wetu, usahihi wa mambo yote kama yalivyokuwa hapo awali. Mzaliwa wa pili Zulu la 100 amerejesha, na unaweza kuagiza kupitia tovuti ya Leze sio Zulu la sana Kweko, popote pale unapopatikana katika dunia vinakufikia. Basi tuingie moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo.
ambalo litapatikana katika Karata TMC, na tutapata mafundisho kutoka kwa patriaki wetu kwa jina la Nginya. Nginya ndio yule ambaye katika vitabu vya dini, yaani Biblia za kisasa na vitabu vingine, walibadilisha historia yake wakamwita kwamba ni Ezekiel. Na sasa unapoenda kuandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii Ezekiel, watakuletea picha ya mwanaume mzungu wakisema kwamba ndio huyu babu yetu. Hapana, huo ni wizi wa historia ya watu weusi, kwa sababu muhusika huyu jina lake la kweli ni Nginya na asili yake ya kweli ni mtu wa jamii nyeusi, kwa sababu mitume wa kweli, manabii wa kweli wote ni watu waliotoka, watakaotoka katika taifa la watu weusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kueleweka, maana hivyo ndivyo ilivyo. Basi ujumbe wa somo letu la siku ya leo ni tubuni na mshike sheria. Tubuni na mshike sheria ndiyo ujumbe unaopatikana katika somo letu la siku ya leo. Tutasoma katika Nginya sura yake ya 15. Tutaanzia mstari wa kwanza ambao unasema: tazama, nafsi zote ziko chini ya nguvu ya neno la Loba nukta mkato. Nafsi ya mwana na pia nafsi ya baba mkato. Zote ziko chini ya nguvu ya neno la Loba nafsi mkato. Nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa kiroho. Nginya ameanza kueleza kwamba nafsi zote ziko chini ya nguvu ya neno la Loba. Ni kwa sababu ni Loba ambaye ndiye muumba wa pekee na wa kweli, siyo hiyo miungu inayoabudiwa na kuhubiriwa katika dini zote, miungu ambayo ni viumbe, miungu ambayo inakula mara inashuka, mara ni lazima itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuona ambacho watu duniani wanakifanya. Miungu ambayo ni viumbe ndiyo inayoabudiwa katika dini zote duniani, lakini Loba muumba pekee wa kweli, yeye yuko nje ya dhana zote ambazo tunaweza kufikiri, nje ya aina zote za maisha, zaidi ya yote ambayo tunaweza kufikiri. Na Nginya hapa anasema nafsi zote ziko chini ya nguvu ya neno la Loba. Huo ni usahihi kwa sababu neno la Loba ndiyo mbegu ya maisha ya hali hii inayoonekana. Kila aina ya uhai ulio katika dunia hii, katika hali hii inayoonekana, upo kwa sababu ya neno la Loba, upo chini ya nguvu ya neno la Loba. Na anasema nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa kiroho, kwa sababu kwa kweli tupo katika hali inayoonekana ili kuiga ukamilifu, yaani fadhila za roho za agizo kula vitu, ukamilifu wa kaka zetu wa kiroho, roho za agizo kula vitu, wao ni ukamilifu, wao ni utakatifu. Tupo katika hali inayoonekana ili kuiga fadhila za roho za agizo kula vitu. Tupo ili kufunzwa, kulishwa, tufikie ukamilifu wa utakaso ili tuweze kuwa utakatifu wenyewe. Ndio maana ujumbe wetu wa siku ya leo, tubuni na mshike sheria, maana kwa hakika tumezaliwa katika misingi ya maisha ambayo ni ya dhambi. Tumelelewa katika misingi ya dini na imani mbalimbali ambazo ni dhidi ya neno la Loba, ambazo ni uongo.
Ambazo zimetuongoza katika mwenendo mbaya wa maisha, matendo yasiyofaa. Lakini tunahimizwa kutubu, kuacha mwenendo mbaya wa maisha na kushika sheria za neno la Loba. Inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa kiroho. Anaposema nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa kiroho, ni kwa sababu nafsi ambayo haitendi dhambi haiwezi kufariki. Nafsi ambayo inakubali kuacha mwenendo mbaya wa maisha ya zamani, nafsi ambayo inakubali kufikia toba halisi na kuishi maisha ya kufuata sheria za neno, ni nafsi ambayo inapofikia ukamilifu wa utakaso inaingia katika uzima halisi. Tunaona usahihi wa haya maandiko ni tofauti na yale ambayo yameandikwa katika Biblia za kisasa. Unapoenda katika kitabu cha huyo atakayeita Ezekieli na unasoma hapa, utaona wanasema kwamba roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Roho haifi, roho haifi, ni nafsi ambayo inatenda dhambi ndiyo inayoweza kufa, na hata nafsi ambayo haitendi dhambi, ambayo inatii sheria za neno, haifariki. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu, tuwe na ufahamu, tuwe na utayari wa kubadilika, kufikia toba halisi, kutambua aina ya maisha ambayo tunaishi, kukubali kukosolewa, kukubali kurekebishwa, kuachana na uongo wa aina zote na kuingia kikamilifu katika ukweli, ukweli ambao ni neno lake Loba Tete, na kushika sheria za neno ili tuweze kufikia uzima. Hakuna kingine, hakuna njia nyingine ya kufuata ili kufikia uzima. Ndugu zangu, ieleweke vizuri, ni kwa kushika sheria za neno la Loba, ni kwa kuishi kwa kuongozwa na neno la Loba. Hiyo ndio njia pekee yake ya kutuongoza kufikia uzima wa milele. Unaweza ukajifariji na ukajidanganya kwamba upo katika dini yako, upo katika ukweli, upo katika imani yako nje ya ukweli huu, ukadhani kwamba utafikia katika uzima wa milele. Hakuna njia nyingine. Tuweni na ufahamu wa jambo hili ndugu zangu. Na katika mstari wa pili Nginya anaendelea kusema, tupilieni mbali nanyi dhambi zote mlizotenda dhidi ya neno la Loba. Ujumbe wetu wa leo ikumbuke kwamba ni tubuni na mshike sheria. Ndio maana katika mstari huu wa pili Nginya anasema tupilieni mbali nanyi dhambi zote mlizotenda dhidi ya neno la Loba. Yaani badilikeni enyi watu weusi, enyi watu wa Wase, badilikeni, ondokeni katika hizo dini ambazo zinawaongoza katika kifo cha kiroho, ambazo zinawafariji. Ondokeni katika maisha ya mazoea ambayo mnaishi sasa, maisha ya kutetea dhambi, maisha ya kuhalalisha dhambi, maisha ya kujifariji kwamba sisi wote ni watenda dhambi, hakuna aliye mkamilifu. Ondokeni katika aina hiyo za imani, ondokeni katika aina hiyo ya mafundisho, ondokeni katika aina hiyo ya maisha. Tupilieni mbali nanyi dhambi zote mlizozitenda dhidi ya neno la Mungu, aina zote za maisha ambayo tuliishi dhidi ya neno la Mungu. Nginya anatuhimiza kwamba tutupilie mbali, tujitenge na aina hiyo ya maisha kabisa, maana ni dhidi ya neno la Mungu. Na ujumbe wetu unatutaka tutubu, tujutie aina ile ya maisha ambayo tuliishi zamani, na tushike kikamilifu sheria za neno la Loba, tuishi kulingana na ukweli, kwa sababu hiyo ndio njia pekee inayoweza kutuongoza sisi kufikia katika uzima wa milele. Ni Nginya anahimiza taifa la watu weusi, anahimiza taifa la mtu wa asili, lakini anaongea na watu ambao wanapenda ukweli, maana ukweli haubagui mtu. Yule anayependa ukweli anaposikia ukweli na kuishi ukweli, Neno linampatia uzima. Katika mstari wa 3 Nginya anasema jifanyieni moyo mpya, kuna mabano, tubuni. Moyo mpya, yani ni moyo ambao umebadilika, ni moyo ambao umefikia katika toba ya kweli. Ndio maana kwenye mabano ameweka tubuni, jifanyieni moyo mpya, kwenye mabano tubuni, na hali ya roho mpya, kwenye mabano na mshike sheria. Roho mpya yaani ni utu msafi ndani yako, ni kushika sheria, ni kutenda yale ambayo sasa neno linakuongoza uyatende, ni kujitenga na kukataa yote ambayo neno linakataza. Ulikuwa unaiba, sasa wizi haukubaliani nao. Ulikuwa unatusi, ulikuwa unazini, ulikuwa unafanya mambo mabaya kana kwamba ni mambo mazuri, lakini umefikia toba, umeingia katika toba, umekubali kubadilika, na sasa umekuwa ni mtu mwingine tofauti ambaye hakubaliani tena na mambo mabaya, hatendi tena mambo mabaya kwa hiari. Utu wa ndani yake umebadilika. Sasa anadhihirisha mambo mema, anadhihirisha tabia njema, anadhihirisha mwenendo mwema. Ndivyo ambavyo neno linatuhisi, ndivyo ambavyo neno linatuongoza. Kwa maana inafaa nini mfe kifo kiroho watu wasioanzishwa wase? Anauliza Nginya katika mstari wa 3. Inafaa nini mfe kiroho watu wasioanzishwa wase? Inafaa nini ndugu yangu, wewe unayeng'ang'ania mafundisho ya uongo katika hizo dini? Inafaa nini ufe kifo cha kiroho kwa kung'ang'ania kutenda dhambi, kwa kung'ang'ania imani za ajabu ajabu ambazo zinapinga neno lake Robert Tete, kwa kung'ang'ania mafundisho ambayo ni dhidi ya ukweli? Inafaa nini ndugu yangu mweusi, wewe unayependa ukweli, inafaa nini ufe kifo cha kiroho? Kwa sababu fundisho lingine lolote nje ya ukweli huu unaotolewa na Mzaliwa wa Pili sura 100 ni fundisho linalokuongoza katika kifo cha kiroho. Dini zote katika dunia hii zipo kwa ajili ya kufanya watu wafariki kifo cha kiroho. Wewe ndugu yangu unayesikia ujumbe huu, kwa nini ufe kifo cha kiroho ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, unayeng'ang'ania hizo dini, unatetea hizo dini, kwa nini ufe kifo cha kiroho? Na wakati ukweli uko mbele yako, unausikia ukweli mbele yako, kwa nini ufe kiroho ndugu yangu? Kwa nini? Ni kwa sababu unaona ukiacha kwenda kwenye hizo dini, mchungaji wako atakupigia simu, atakuulizia uko wapi. Ni kwa sababu wazazi wako watachukia wewe ukiachana na hizo dini. Ni kwa sababu mwanaume unayempenda yupo katika hizo dini, kwa hiyo unatakiwa ubaki katika hizo dini, katika uongo, ile hali unasikia ukweli mbele yako. Ni kwa sababu mwanamke unayemtaka yupo katika hizo dini, kwa hiyo unabaki katika hizo dini kwa ajili yake, ile hali unasikia ukweli mbele yako. Ni kwa sababu unapewa sadaka, ni kwa sababu watoto wako wanasomeshwa na waumini katika hiyo dini, si ndio? Ni kwa sababu unakaa kwenye nyumba ambayo wanadini wenzako wanakulipia kodi, sio? Ndio unakubali kufa kifo cha kiroho kwa ajili hiyo. Mbona wengi tulikuwa huko, wengi tumetumika katika hizo dini, tumehubiri katika hizo dini. Wale wanaonifahamu mimi wanaelewa ninachokisema. Tumehudumu kwenye hizo dini, tumehubiri mafundisho ya kidini ambayo tulikuwa tunafikiri kwamba ni ukweli, kumbe ni uongo, na tulipopata neema ya kusikia ukweli Tumekimbilia uzima, tumekimbilia fundisho ambalo lina uzima ndani yake, fundisho ambalo ni ukweli, fundisho ambalo halina hila nyuma yake, fundisho ambalo halina mpango wa udanganyifu nyuma yake, fundisho ambalo ni usahihi wa mambo, fundisho ambalo linaleta uhuru wa kweli ndani ya mtu, fundisho ambalo linaongoza mtu katika uzima wa kweli. Kwa nini ufe kiroho, ndugu yangu? Chagua uzima. Uzima unatokana na fundisho la kweli, na ukweli ndio huu unaosikia mbele yako. Ukweli ni mzaliwa wa pili Zurula 100, yeye anayetufunulia haya ambayo tunayaleta kwako. Kwa nini ufe kiroho, ndugu yangu? Nginya anauliza, kwa nini mfe kiroho? Watu wasioanzishwa wawase, ndugu zangu, tupilieni mbali hizo dini. Hazipo kwa lengo la kuokoa maisha yenu, bali kuangamiza. Tupilieni mbali kila aina ya dini wase. Afrika yangu, jitengeni, kataeni kila aina ya fundisho lililo dhidi ya neno lake Loba Tetee. Neno la Loba ndio ukweli na ndio njia pekee inayotuongoza kuelekea katika uzima wa milele. Sikia ewe mtu mweusi, chukua hatua sasa. Katika mstari wa 4 Nginya anaendelea kusema, hakika mba Mutatedi mkato, sifurahii kuona nafsi ikifa kiroho wakati bado inaweza kutubu. Kwa hivyo badilisheni mtazamo wenu na muishi. Ndugu zangu weusi wenzangu, Waafrika wenzangu na wote wanaopenda ukweli katika dunia mzima, sikieni hapa. Ni Mutatedi kaka yetu wa kiroho ambaye anazungumza, anasema mba Mutatedi, yaani mimi Mutatedi sifurahii kuona nafsi ikifa kiroho. Andiko hili pia ukienda ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha huyo watakaita Ezekieli pia utasikia ni Mungu wao anayesema hivyo kwamba mimi Mungu sifurahii kufa kwa mtu mwenye dhambi. Ni mimi Mungu, ni Mungu anayezungumza kwa kinywa chake kwamba mimi Mungu sifurahii kufa kwa mtu mwenye dhambi. Lakini Loba muumba wa pekee yuko nje ya hiyo dhana za kuongea kukinywa. Loba sio kiumbe, uongee una kinywa maana yake. Loba sio kiumbe, yuko nje ya dhana hizo. Lakini miungu ya dini, ndugu zangu, tunaposema ni viumbe, kwa sababu inaongea na watu, inaonekana mbele za watu. Lakini unaona usahihi. Patriarch wetu Nginya hapa anatuandikia usahihi kwamba anayezungumza hapa si Loba. Loba yuko nje ya dhana za kuongea, yuko nje ya hiyo dhana. Ni kaka yetu wa kiroho ambaye walichukua historia yake na unakuta wanamweka katika Biblia zao kwamba ni Mungu, kwamba ni Bwana akasema. Sehemu nyingi katika vitabu vya hizo dini ukisikia Bwana akasema, Mungu akasema, Adamu uko wapi? Mungu akasema. Kaini umefanya nini? Si Mungu akasema. Musa njoo mlimani, Mungu akasema. Ni kaka yetu wa kiroho ambaye ni Mutatedi, yeye ni kiongozi wa taifa. Ndugu zangu, ni furaha sana kuwa katika ufahamu mzuri. Ni furaha kupenya na kuelewa mambo haya. Hakika ni kaka yetu wa kiroho anayezungumza, yeye ni kiongozi Mudiedi, ni kiongozi wa taifa, ni kiongozi wa walioanzishwa, ni kiongozi wa wanaojulikana. Mutatedi anasema hakika mba Mutatedi, mimi Mutatedi sifurahii kuona nafsi ikifa kiroho mkato, wakati bado inaweza kutubu. Kwa hivyo badilisheni mtazamo wenu na muishi. Ndugu zangu, huu ni mwito wa upendo ambao kaka yetu wa kiroho Mutatedi anazungumza. Hafurahii yeye kama kiongozi wa taifa Kama kiongozi wa wanaojulikana, hafurahii kuona kwamba nafsi inakufa kifo cha kiroho wakati ina nafasi ya kutubu, kubadilika na kuishi maisha mazuri na kufuata sheria za neno ili iweze kuishi, ili iweze kufikia uzima wa milele. Hafurahishwi. Ujumbe wetu, tubuni na mshike sheria. Ndugu zangu, huu ni mwito wa upendo. Mnaoishi maisha ya kidini, maisha ya mazoea, mnaishi maisha ya mazoea kwa sababu umebatizwa, kwa sababu wewe unatambulika kwamba wewe ni mtu wa dini, basi ukifariki watu watakuzika kwa taratibu za dini yako, wataimba nyimbo si za kuwafariji waliofiwa. Na ukumbuke kwamba hayo yote yatakapokuwa yanafanyika hayana msaada wa aina yoyote kwako, ndugu yangu. Wewe ukifariki, maisha uliyoyaishi hapa duniani ndio yataamua hatima yako inakuwa namna gani. Yaani yote yatakayofanyika ambayo leo ndio unayapambania eti ubaki katika dini hiyo ili waje wakuzike kwa nyimbo, ili waje wakuwekee msalaba, sijui hivyo vyote havihusiani chochote na wewe na havina faida yoyote na wewe. Ukifariki, hatima yako baada ya hapo inaamuliwa na vile ulivyoishi ulipokuwa hapa duniani. Sasa unasikia ukweli huu ndugu yangu, bado unabeza. Unasikia ukweli huu bado unatukana. Unasikia ukweli huu unajifanya kama usikii. Bado unang'ang'ania kuishi maisha ya kidini, unang'ang'ania kuzubaishwa na mafundisho ya kidini ili kuwafurahisha watu wengine, kumfurahisha mchungaji wako, kumfurahisha mwanaume, kumfurahisha mwanamke, kuwafurahisha watu. Wewe ndugu yangu ambaye unahubiri mafundisho ya kidini, wengi wenu mnasikiliza ukweli huu na mnajua kabisa kwamba mko katika uongo. Kweli mnachokihubiri ni uongo, lakini mnalinda utukufu wenu kwa watu, mnalinda heshima mliojiwekea kwa watu, na alafu baada ya hapo hatima yako inakuwa ni nini? Mutatedi kaka yetu wa kiroho anasema, mba Mutatedi, mimi Mutatedi sifurahii kuona nafsi ikifa kiroho wakati bado ina nafasi ya kutubu. Bado una nafasi ya kutubu ndugu yangu. Wengi mtakuja kusema sasa unajua mambo haya tumeyakuta ndo yako hivi, wazazi wetu wametulea katika haya haya mambo, kwa hiyo kama misingi ilishaharibika, sasa sisi tutafanya nini? Tunatakiwa tu kuishi tu kwenye haya hayo kama yalivyo, tufuate tu mambo kama yalivyo. Mimi nakwambia hapana. Kama msingi umeharibika, usiseme kwamba hauna cha kufanya. Wewe kama ni mwenye haki, wewe kama ni mtu unayejulikana, wewe kama ni mtu unayependa ukweli, nakwambia msingi kama umeharibika na unakuja kugundua kupitia mafundisho haya, unagundua kwamba kumbe nilijenga huduma yangu hii ya uchungaji, nilijenga katika msingi ambao ni wa uongo. Yaani nachunga watu katika njia ambayo ni ya uongo, nafundisha watu uongo, naongoza watu katika uongo ambao hata mimi nilikuwa nafikiri ni ukweli. Sasa umejua hayo, ondoa huduma yako kwenye msingi wa uongo. Usiseme nitafanya nini sasa, ondoa, jenga huduma yako katika msingi ambao ni wa ukweli. Fuatilia mafundisho haya ya kweli, yakae ndani yako vizuri, alafu huduma yako hiyo ulionayo ya kufundisha, fundisha watu kweli. Huduma yako hiyo ulionayo ya uchungaji, chunga watu katika njia ambayo ni ya kweli. Usiseme nitafanya nini, unacho cha kufanya. Wewe kama ni mtu anayependa ukweli, wewe kama ni mwenye haki, ni mtu anayejulikana, unaposikia ukweli na nia yako wewe ni njema, ondoa huduma yako katika msingi wa uongo. Jenga huduma yako katika msingi wa ukweli ambao ni neno lake Loba Tete hili unalolisikia hapa. Ni haya ambayo Mzaliwa Pili sura 100 ameturejeshea. Msingi wa kweli ni maandiko ya kweli. Hubiria watu ukweli, fundisha watu ukweli, ongoza watu katika njia ambazo nzuri, lakini kwanza wewe mwenyewe ishi ukweli halisi. Katika mstari wa 5 Nginya anaendelea kusema kwamba nitawafanya mpite kiroho chini ya fimbo mkato, Nami nitawaweka kiroho katika vifungo vya agano linalotokana na neno la Loba Tete. Hii ni ahadi ambayo Mutatedi, kaka yetu wa kiroho, kiongozi wa taifa, anaiweka na ipo kwa wale wanaosikia ukweli na kukubali kuishi kulingana na ukweli, wale wanaotubu kuacha maisha mabaya, kuacha maisha ya dhambi na kuishi kwa kushika sheria za neno la Loba. Hii ni ahadi ambayo ipo kwamba atafanya mpite chini ya fimbo. Chini ya fimbo hii inaweza kuwakilisha pia kukaa katika ulinzi wa neno lake. Na anasema nitawaweka kiroho katika vifungo vya agano linalotokana na neno la Loba. Agano linalotokana na neno la Loba daima ni kufanya watu wafikie longe la bwindea, yaani uzima wa milele, ni kutufikisha katika furaha ya milele, ni kutufanya kuwa salama kwanza katika hali inayoonekana, na kisha thawabu ambayo ni longe la bwindea, uzima wa milele, mwisho wa nyakati, yaani katika utimilifu mkuu. Tubuni na mshike sheria. Ndugu zangu weusi, kwanza acheni kuzubaishwa na hizo dini, acheni kutishwa, acheni kudanganywa, msitishwe na maneno ambayo wao wanayatumia, msitishwe na lugha zao wanazozitumia katika hiyo mikusanyiko yao, msitishwe. Hakuna uzima katika dini yoyote katika dunia hii. Uzima unapatikana katika fundisho la kweli ambalo ni neno lake Loba Tete. Amkeni ndugu zangu, tubuni, mwache maisha mabaya, tubuni, mwache maisha ya dhambi, tubuni kutoka katika maisha mabaya mnayoishi. Ndugu zangu, shikeni sheria za neno lake Loba Tete, mkubali kukaa chini ya fundisho la kweli, fundisho linalotolewa na Mzaliwa wa Pili sura 100, ambalo ndiyo njia pekee ya kweli kuelekea katika uzima wa milele. Mimi ni mtu huru, nimeijua kweli, imeniweka huru. Huo ulikuwa ni mstari wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Tumejifunza kutoka Karata DC ujumbe unaosema tubuni na mshike sheria. Tumesoma katika Nginya sura yake ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Loba muumba pekee wa kweli anaendelea kujitukuza kila wakati.